Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe funguo 8 za maisha ya maombi mwaka 2023. Funguo 8 za maisha ya maombi yenye nguvu sana na yenye matokeo makubwa na yanayojibiwa haraka mwaka 2023. Funguo hizi 8 ukiwa nazo, nakupa uhakika mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka na mafanikio. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 5 mstari wa 16 ameweka wazi jinsi Mungu atakavyofanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nataka tusome kwanza Luka sura ya 5 mstari wa 16, anasema hivi kwamba lakini Yesu mwenyewe mara nyingi angetoroka kwenda nyikani na kuomba. Unaona, Yesu mwenyewe alikuwa anatoroka anaenda nyikani kuomba. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 6:9 hadi 13, nasoma kwa jina Yesu Kristo, anakuambiaje kwamba basi ninyi mnapaswa kuomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa nataka nikufundishe funguo kuu 8 zitakazo kusaidia uwe ni mtu wa maisha ya maombi yenye nguvu na ambayo yanajibiwa kirahisi. Funguo ya kwanza kabisa, lazima ujue unazungumza na nani. Hichi ni kitu cha msingi. Watu wengi tunaomba lakini hatujui tunazungumza na nani. Lakini mtu wa kuzungumza naye lazima awe ni Baba yetu wa mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo, jina ambalo lilikirimiwa kuwa ni jina ambalo vitu vyote vya duniani, vitu vyote vya ardhini, vitu vyote vya mbinguni, vitu vyote vya chini ya ardhi ambavyo ni kuzimu, vyote lazima vipige goti juu mbele ya Yesu Kristo au kwa jina la Yesu Kristo. Lakini cha pili, ufunguo wa pili ni mshukuru Mungu. Mshukuru. Unapomshukuru Mungu unatangaza rasmi kwamba wewe haujabaki kama ulivyokuwa. Ni kweli inawezekana unapitia changamoto, lakini shukurani ni sauti ya imani itakayoweza kukupa majibu makubwa ndani ya muda mfupi. Watu wengi tunapokuwa tunapitia changamoto, tunatanguliza changamoto kuliko uwezekano. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa wanapita jangwani, kwa sababu ya manunguniko, Mungu akawaletea nyoka wa moto akawang'ata. Lakini leo ukitembea na uhakika, hata kama unapitia changamoto, nakupa uhakika Mungu anakuwa ameshaandaa njia. Mungu anakuwa ameshaandaa meza mbele ya watesi wako. Kwa hiyo usiogope, jaribu ni mtaji wa kuongeza imani, lakini pia jaribu ni njia pekee itakayokufanya upate matokeo na upate utukufu mkubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, lazima uombe mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Watu wengi sana tuna mapenzi yetu binafsi, tunataka tufanikishe mambo tunayoyahitaji kwa sababu ya tamaa zetu, lakini Yesu mwenyewe alisema hivi kwamba mkiomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, mnataka mtimize kwa tamaa zenu. Ndio maana Yesu Kristo alipoomba kwamba kikombe hichi kiniepuke, lakini akasemaje kwamba mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo kumbe cha kutanguliza tuombe, lakini mapenzi ya Bwana ndio iwe ni tiketi namba moja kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha nne, lazima useme unachokihitaji kwenye maisha yako mbele ya Yesu, mbele ya Mungu. Usije ukakaa kimya ukahisi utapata majibu bila kusema. Mungu anakuwa anahitaji asikilize unasema nini. Ndio maana amesema ombeni bila kukoma, ni yule aombaye hupata, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Na ukiomba kwa jina la Yesu Kristo, amini kila utakachokiomba utakipata. Kwa hiyo watu wengi sana hatusemi, tunajua Mungu anajua, Mungu anajua. Ni kweli anajua na anakuwazia mema, ni sawa, lakini usiposema, wanaosema watajibiwa, halafu utakaa utasubiri na mwisho wa mwisho hakuna chochote. Lakini tano, ufunguo wa tano, lazima uombe msamaha. Ni mara ngapi unakosea? Muda mwingine kuanzia asubuhi umeshakosea, umenena mabaya, umewaza mabaya, umefikiria mabaya, umehisia mabaya. Kwa hiyo wanadamu sisi huwa tunakosea kila sekunde, kila dakika, kwa sababu tunakosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na kwa kutotimiza wajibu. Kwa kila wakati hakikisha unaomba msamaha. Ukisoma Yakobo 5:16 inakuonesha na kukumbusha wazi wazi nini ufanye haraka sana.
Lakini sita, lazima uombe pamoja na marafiki zako. Maisha yako hapa duniani unapokuwa unashirikiana na wenzako, hiyo itakuwa vizuri sana. Kumbuka maisha ya maombi, yawezekana kuna kipindi unakata tamaa, unachoka, unajiona huwezi, lakini unapokuwa unashirikiana mkaweka ratiba na wenzako, nakupa uhakika maisha yako yanaanza kubadilika. Yawezekana ni mke wako, mme wako, watoto wako, familia yako, rafiki yako, ndugu yako, washirika wenzako. Panga, anza kuombeana. Ndio maana maandiko akaeleza Mathayo kwamba ombeaneni nyie kwa nyie kama na ukiomba kwa imani na maana mtajibiwa. Ndio maana alisemaje kwamba yule Eliya aliweza kuomba mvua isinyeshe kwa takriban miaka 3.5 na miezi 6 na mvua ikunyeshe. Kwa hiyo na wewe mkiomba mkashirikiana na majirani, basi nakupa uhakika maisha yenu yataanza kubadilika. Ndio maana Mungu akasemaje kwamba wakusanyikapo wawili watatu, jua na mimi niko katikati yenu. Lakini ufunguo wa saba, omba neno, omba neno, omba kwa neno la Mungu. Hapo labda utanielewa vizuri. Soma neno la Mungu. Watu wengi hapa duniani huwa tunaishi kama makapi tu, yani hatuna misingi ya neno la Mungu. Maandiko yameweka wazi akasemaje kwamba ile mbegu iliyodondoka kwenye mwamba, ina maana ilikosa mizizi, ikaja baadaye ikanyauka. Nikiwa na maana gani? Ukiwa unaomba bila neno la Mungu ni sawa umejengwa kwenye mwamba tu ambapo upepo ukija unakupeleka. Lakini ukiwa unaomba kwa neno la Mungu utafananishwa na yule mpanzi aliyepanda mbegu yake kwenye udongo mzuri, ambapo ni wale walisikia hiyo neno wakalitafakari, wakaliishi, wakalipenda na likaleta matokeo. Maisha yako, anza kufuatilia neno la Mungu na kwa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 12, ameweka wazi wazi ni nini ufanye ili Mungu azidi kukutendea mambo makubwa kwenye maisha. Lakini 8 na mwisho, lazima kariri maandiko. Kariri maandiko. Lazima uwe unajua kwamba naweza kusimama na nini, kwa sababu yawezekana uko njiani hauna neno la kusimamia, mara ghafla upate changamoto. Lakini ukiwa unajua, labda tuseme Zaburi 117 mstari wa 18 unasema sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Ukisoma Isaya 10:27 unasoma itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Au ukisoma Waebrania 11:1 nakwambia imani kuwa na uhakika ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa ukiwa na mistari kwenye kichwa chako, huyo ndo Mungu anatembea kwenye ubongo wako, kwa sababu maandiko yameweka wazi. Kusoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Hapo mwanzo ulikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuwe. Kwa hiyo unapotembea na neno, unapokariri maandiko matakatifu, na kwa uhakika maisha yako yanaanza kubadilika usiku na mchana. Leo ni siku yako ya kubadilika. Leo ni siku yako ya kupokea Roho Mtakatifu. Leo ni siku yako ya kuanza kuyaelewa maandiko. Leo ni siku yako ya kubadili mwaka huu 2023. Na kwa uhakika ukitembea na funguo hizi tatu, unatembea na majibu ya Bwana mfukoni mwako na mkononi mwako. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Umezaliwa kumiliki, kutawala na kufanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.